Sababu za kutopata matokeo mazuri unaposponsor au unapofanya matangazo ya kulipia. Karibu tena katika chaneli yetu tunapozungumzia kuhusiana na biashara za mtandaoni na namna ya kunasa wateja mtandaoni na kufanya mauzo makubwa kila mwezi katika biashara yako. Kama utapenda kupata nakala kama hizi za kuelimisha, usisahau kusubscribe katika chaneli yetu ili kutokosa nakala nzuri kama hizi. Kwa majina naitwa Dr. Yusuph, ni mjasiriamali wa mitandao na leo tutagusia sababu za kutopata matokeo mazuri unaposponsor. Namaanisha kama unafanya matangazo ya kulipia na hupati matokeo mazuri zaidi ya kuchoma pesa zako, basi hizi ndizo sababu zinazochangia kwa nini haupati matokeo mazuri. Sababu ya kwanza ni aina ya tangazo lako. Ujue bwana mtu wangu, kabla mteja hajafikia hatua ya kuja kuwasiliana na wewe au kuongea na wewe, huanza kwanza kuongea na tangazo lako. Kwa hiyo kama unachukulia poa matangazo na ya sponsor, basi ujue huwezi kupata matokeo mazuri hata siku moja. Kwa kawaida, mjasiriamali mdogo wa kawaida au mkubwa anapaswa kufanya matangazo yasiyozidi mawili kwa mwezi mmoja, na wafanyabiashara waliokomaa kabisa hufanya tangazo moja tu kwa mwezi mzima. Sasa wewe unafanya matangazo 10 kwa mwezi, halafu unataka upate matokeo mazuri. Huwezi kuwa serious, utakuwa umelogwa ya. Labda kama lengo lako ni kupata awareness, lakini kama lengo ni wateja, hupasi kuzidisha matangazo mawili kwa mwezi mmoja. Kwa hiyo wekeza kwenye kutengeneza tangazo zuri la video au picha. Na kushauri kutumia tangazo la video ni vyema, au pia unaweza kutumia la picha, sio mbaya, ambalo utalipromote kwa muda mrefu zaidi ili kupata matokeo mazuri. Epuka sana kutumia matangazo mabovu ambayo hayawezi kuongea na wateja kabla ya wewe kuwasiliana nao. Tangazo ndio linaanza kumwaminisha mteja kuhusu wewe, kisha akija kuongea na wewe inakuwa ni rahisi kukamilisha biashara na yeye. Sababu ya pili ni namna unavyoseti tangazo lako. Kumbuka Facebook na Instagram zile ni system ambazo zimeshatengenezwa, hazijui wewe unataka nini. Kwa hiyo ni jukumu lako wewe kuziambia unataka nini. Kwa hiyo kamwe usije kuacha yenyewe ikamulie kile unachotaka, kwa sababu hii itakufanya kupotea na pia itapelekea kuichukia biashara yako. So lazima ujue, uchague eneo unalotaka wao Facebook na Instagram wapeleke tangazo lako. Lazima uchague umri, au lazima uchague jinsia, mahara. So ni lazima ujue sifa za mteja wako na kisha uiamrishe setting kufanya tangazo ambalo kuwapelekea wateja ambao wenye sifa zako. Na sifa huwa zinajazwa pale kwenye audience, sehemu ambayo ya kuzingatia sana. Sababu ya tatu ni kutarget kundi dogo au kundi la aina fulani pekee. Kuna watu wanafanya biashara nyingi mtandaoni, kwa hiyo sio vyema sana kutengeneza tangazo ambalo litaelezea kuhusu biashara zote unazohusika nazo. So kitu cha muhimu, tafuta biashara moja ambayo inaweza kukuletea wateja wa biashara zako nyingine. Kwa hiyo tafuta biashara ambayo inayopendwa au yenye wateja wengi ndiyo itengenezewe tangazo. Kisha wateja wakishakuja na kufikia kwenye soko lako, basi unaweza kuwauzia bidhaa nyingine ulizonazo. Kwa hiyo epuka kutarget kila mtu, kwa sababu hakuna biashara ambayo wateja wake ni kila mtu. So wewe mteja wako sio kila mtu, ni lazima ufahamu mteja wako ni nani na sifa zake, ili uweze kutarget watu sahihi pekee. Hata unapoenda kwenye system, target watu sahihi pekee kutokana na sifa za mteja wako ambaye unamjua au unamtarget. Sababu ya tano, weka bajeti nzuri kwenye tangazo lako. Acha ubahili ndugu yangu, acha kutunza pesa, tumia pesa zikuletee pesa nyingine. Usifurahie kuwa na pesa nyingi kwenye simu yako au benki ya mfukoni mwako wakati hauna soko kubwa. Tumia pesa yako ili uweze kutengeneza soko kubwa, kisha utaona matokeo makubwa sana ndani ya muda mfupi. Unapofanya tangazo moja kwa mwezi mzima, ni rahisi sana kuliwekea bajeti kubwa na likakuletea matokeo makubwa sana. Kwa wastani unapaswa kutumia bajeti si chini ya $4 kwa siku moja. Na unapoenda kusponsor tangazo lako, lazima uzingatie bajeti hiyo kwa si chini ya $4 na zaidi. Kwa hiyo kama utaweka tangazo lako kwa siku 20, maana yake unapaswa kutumia bajeti ya $80, ambapo hapa tangazo lako litafikia watu zaidi ya 150,000. Jiulize, kwa idadi hii ya watu unaweza kupata wateja wangapi? Tuseme tu umepata wateja 30 pekee kutoka kwenye idadi ya watu 150,000. Kama biashara unayouza kwa kila mteja mmoja utapata faida ya 10,000 Kwa hawa watu 30 utapata faida ya 300,000. Hivyo ndivyo unavyopaswa kufikiria kuhusu bajeti. Usitunze pesa mfukoni au kwenye beki ukidhani kwamba zitazaliana, kutokana hazina jinsia mtu wangu. So hakuna pesa mpya utapata bila kuwekeza pesa yako. So fanya matangazo, weka bajeti yako kubwa. Lakini tahadhari sana, kabla hujaweka bajeti yako kubwa, hakikisha kwamba una testi tangazo lako kwanza, na ndipo linapokuona linakuletea matokeo, ndipo unaliwekea bajeti kubwa ili kupata matokeo makubwa na mazuri zaidi. So usikurupuke kuweka bajeti kubwa kabla hujatesti, na ndio kosa ambalo watu wengi sana wanafanya, na ndio maana wanachoma pesa zao. So hakikisha unatesti kwanza tangazo kwa bajeti ndogo, alafu ndipo unaongeza bajeti yako ili kukuza matokeo. Sababu ya tano, andaa soko lako. Kwa kawaida, Facebook na Instagram sio sehemu sahihi za kufanyia biashara, ni sehemu za kutangazia tu biashara. Kwa hiyo unapaswa kuandaa sehemu ya kufanyia biashara. Sehemu hizo ndizo zinaitwa soko. Sehemu hii inaweza kuwa ni WhatsApp, website au application. Bahati mbaya matumizi ya website na application kibongobongo bado, ila mwakani itakuwa rahisi kutokana na teknolojia inakuwa na watu wanazidi kuwa. Okay. Kwa hiyo kwa sasa unapaswa kutengeneza soko lako kwenye WhatsApp kwa kutumia application ya WhatsApp Business. Sio WhatsApp ya kawaida, WhatsApp Business. Unaweza kufanya soko lako kuwa la group la WhatsApp au ukatumia broadcast au ukatumia inbox au ukatumia ni hivyo tu. So group, broadcast na inbox. So kwa wastani ili kupata soko la watu 250, yani kujaza group moja la WhatsApp, unapaswa kutumia budget ya dola 35 mpaka 40 kusponsor tangazo lako kwa kutumia system maalum za kusponsor matangazo. Okay? Sababu ya sita, sponsor kutumia system maalum za kusponsor matangazo. Hakuna njia rahisi ya kupoteza pesa zako Facebook na Instagram kama kwenda kusponsor kwa kubonyeza ile sehemu imeandikwa boost post kule Facebook au iliyoandikwa promote kule Instagram. Zile sio system za kupata wateja. Zile ni system ambazo zinatumiwa kutengeneza awareness. Sasa unapotengeneza awareness, unakuja kuwa na kazi tena ya kubadilisha watu ambao tayari wako aware na biashara yako kuwa wateja wako, ambayo inakuwa ni kazi kubwa sana. Kwa hiyo ukiendelea kutumia njia hiyo, matokeo pekee utakayopata ni likes nyingi sana au share au na comment. So ukijitahidi sana unaweza ukapata hata followers, lakini ikiwa mambo unayoposti yanashawishi watu kukufollow. Sasa ili upate wateja ni lazima utumie system za matangazo ambayo inaitwa Facebook Ads Manager. System hii unaweza kuitumia pia kwenye simu, lakini inafanya vizuri zaidi ukitumia kwenye laptop au computer. Na kupitia system hii unaweza kuchagua tangazo lako liende Facebook au Facebook na Instagram kwa pamoja. Na kupitia system hiyo unaweza kujaza group moja kwa bajeti niliyosema pale mwanzo, dola 35 mpaka 40, na inategemea. Lakini pia kitu cha muhimu ni kwamba kwenye simu unaweza ukatumia system kama ya Meta Ads, au unaweza ukatumia sasa hivi Facebook Business Suite. So hizo ni system, lakini epuka sana kubonyeza kile kidude cha boost na kidude cha promote kwa sababu inakuwa haileti matokeo mazuri. So kwa leo mimi nimeishia hapa. Kama umependa nakala hii usisahau kulike na unaweza kushare kwa wengine ili nao waweze kujifunza. So hizo ndizo sababu ambazo zinazochangia kwa nini hupate matokeo mazuri kwenye unaposponsor, na ukiweza kufanya vizuri kama nilivyokuambia, manake utaweza kuona matokeo mazuri pindi unapofanya sponsor. Na kama utapenda tukusaidie namna gani ya kufanya matangazo ya kulipia ya sponsor kuweza kutarget wateja sahihi kutumia bajeti ndogo, unaweza ukajiunga na programu yetu inaitwa Sponsor Ads Program ambayo thamani yake ni shilingi 50,000. So unaweza kuwasiliana nasi and then ukajiunga na programu hiyo sasa hivi. Lakini kama wewe unafanya biashara ya network marketing na unahangaika kunasa wateja au kufanya mauzo, basi na habari njema, tuna program ambayo inaitwa 500,000 kwa mwezi ambayo tunakusaidia namna gani ya kunasa wateja wa uhakika, kuweza kufanya sponsored na kusimamisha biashara yako iwe na kuingizia faida 500,000 na zaidi kila mwezi.
Unachotakiwa kufanya, nenda kwenye description, kuna link utabofya, ndio itakupeleka katika ukurasa ambapo utaweza kujisajili na programu hiyo. Na kama unatamani kufanya mauzo ya kuingiza faida ya milioni 1 na zaidi kila mwezi katika biashara yako ya network marketing na kuweza kujenga timu kwa kunasa watu 10 hadi 20 kila mwezi wa kujiunga na fursa yako ya biashara, basi tuna program inayoitwa Milioni kwa Mwezi. So unaweza kwenda kwenye description and then kuna link utabofya, itakupeleka katika ukurasa kuweza kujisajili na programu yetu hiyo. Usisahau kufuatilia channel yetu ili kuzidi kupata dondoo za elimu kama hizi bure, na kama umefurahia nakala leo usisahau kutupa like.